Gongaga mapiano. Nikishalewa naingia kati gonga misondo ya singeli. Mwanangu piga kidogo. Piga makofi piga. Mwanangu ya piga. Piga makofi piga. Chafu yangu.
Huyo ndio Side mtu hatari. Sasa sijui unaonea leo. Bwana safi sana. So Mnyamwezi kapendeza sana kwanza, lazima tumpe hongera yake. Bwana umepita wapi kwa Kaitani nini? Umependeza sana basi. Niambie hata asante.
Juma OG.
Au mpaka usifiwe na Chacha kule.
Ah,
Mimi nimekwambia umependeza hujasema asante. Chacha msifie wewe basi.
asante. Asante.
Umevaa umependeza Mnyamwezi, na waambie Watanzania sasa vizuri unaitwa nani?
Naitwa D Pac.
Unaitwa D Pac.
Yeah.
Na kwa nini D alafu Pac? Pac tunamjua.
Hii ina maana yake na kirefu chake vile vile.
D na maana yake na kirefu chake. Ni siri au?
Ni siri hiyo, itakuja kuelezeka baadaye.
Kwa hiyo ni mara ngapi kwenye kibati cha Uruguai unafika?
Hii ni mara ya tatu, ila ni mara ya kwanza kuja kufanya interview kutambulisha ngoma.
Mara ya tatu. Okay, yani ile kutambulisha nyimbo ni mara ya kwanza, lakini ulikuwa unawasindikiza wenzako.
Lakini usindikiza wasanii, ujue lazima upende kwanza kujifunza usichokijua ili uangalie changamoto za pale ili na wewe kachukulia madhaifu yake.
Yeah. Na changamoto ambayo unaipata mpaka sasa hivi, yani hapo mwenyewe unapenda mziki wako ufike mbali na ndoto zako ziwe uwe superstar. Changamoto gani ambayo unaipata ambayo inakukwamisha?
Ujue kikubwa support, changamoto zipo, ujue ukishakuwa msanii mdogo kidogo lazima kuna mambo lazima yakae mbele yako ambayo yanakuwekea vikwazo, lakini ni kupambana tu, sababu kitu ukishakipenda, ushadhamiria, lazima uwe na nia.
Ya, kwa hiyo kitu kinatoka kwenye moyo. Basi safi, mimi ningependa utambulishe kopo lako jipya, wadau wasikilize, kwa sababu changamoto ambazo kubwa mnazipata zinaweza zikapungua. Unaweza ukapata meneja, ushanisoma eh? Na Chacha unaye, yuko wapi sasa?
Meneja naye. Hajaja.
Umemwacha?
Ni majukumu tu.
Mameneja wengine hawapendi kuuza sura sasa. Bwana safi sana. So Pablo, D nani anaitwa D Pac. Yanapatikana kwa namba 0782 54 56 44 90, 0782 56 44 90. Kwenye mitandao ya kijamii yote unaandika D Pac, D Pac, YouTube, TikTok pamoja na Facebook ndio anapatikana. Unaandika D Pac, na time hii sikiliza kopo lake jipya. Kama atakuvutia, atakufurahisha, basi unaweza ukampigia kwa ajili ya kumsupport ama kwa ajili ya kufanya naye featuring. Neno lako moja kwa Watanzania.
Mimi nawapenda sana, napenda support muziki wangu ili nifike mbali.
Au sio? Bwana vipaji ndio hivyo jamani. Sio tena baadaye mtu kawa stand unaleta shobo, haina shobo au nini?
Hiyo ipo.
Au sio?
Yeah.
Shika mic tende kwa stage, Chacha anakuangalia, na kama utafaa kuwa kwenye birthday ya kibati cha Uruguai tarehe 13, basi Chacha atakuita hapo nje. Twende kazi.
Mkabulu chotara. Sijalewa chafu yangu, shusha mzinga tulewe baria. Sijalewa damu.
Hili ni kopo jipya.
Mkabulu chotara.
Hiki ni kibati cha Uruguai.
Lewa chafu yangu.
Shusha mzinga
Zinga tulewe balia. Sijalewa damu yangu.
leta
Tungi tulewe balia.
sio paka weekend, tukitafuta hela tuna muda kutumia. Kunigasigasi sipendi, usilete usela, ukizingua na zingua. Shida kwetu mtoto wa jirani hajawahi kutomba chumvi, sa kwa nini nisienjoy?
Jirani hajawahi
Maisha yenyewe mafupi, we itaongeza nyingine.
ongeza nyingine.
Mi bado sijalewa, mi bado nataka tena, mi bado sijalewa,
Mi bado nataka tena. Nasema ongeza nyingine.
mi bado sijalewa, mamtuzuko hajapanda, mi bado sijalewa.
Tuko Choda baba, choda baba, choda baba. Choda baba nikinywa na yumba yu. Choda baba, choda baba, choda baba. Choda baba nikilewa mzuko unapanda. Choda baba, choda baba, choda baba. Choda baba nikinywa na yumba yu. Choda baba, choda baba, choda baba. Choda baba nikilewa mzuko unapanda. Badi kila simpe pombe akilewa
Kila simpe pombe akilewa tunamjua. Juzi kanywa pombe kidogo katukana banzima.
najuzi kanywa pombe kidogo kana
Yo badike simpe pombe akilewa minamjua.
badi simpe pombe akilewa
Chupa.
Moja kichambako kama data ongea ye. Ona kunywa kweli mwane tunaigiza, kama kweli unalewa tuoneshe chupa bia. Unavuta kweli mwane tunaigiza, kama kweli unavuta tuoneshe cha
Sasa kwa nini mwanzo ulipoa Mnyamwezi?
Ujue.
Sogea kwenye mic. Mwanzo ulikuwa kama umepoa Mnyamwezi. Kwa nini sasa?
Juu kuna kitu kinaitwa pressure.
Pressure eh? Kwa hiyo hapo pressure imepungua.
Pressure sasa hivi ishapungua.
Nyimbo yako nzuri Mnyamwezi.
Au sio?
Yaani mimi ulivyokuwa umembwanda mbwanda hapa mwanzo nikajua utaimba utopolo. Hongera sana, au sio?
Asante.
Basi safi sana, hongera. Shukrani. Twende kazi sile.
Tongeza nyingine, mi bado sijalewa, mi bado nataka tena, mi bado sijalewa, nasema ongeza nyingine, mi bado sijalewa, mamtuzuko hujapanda, mi bado sijalewa. Choda baba, choda.